Ni kuelekea mchezo wa fainali kati ya Mlandege dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba. Kikosi cha wana Lujaso Wekundu Msimbazi kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kuitupa karata yake ya mwisho michuano hii ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar. Golini ni Ayub Lakred ambaye ni golikipa ambaye mchezo uliopita hakuwepo kwenye jumla ya kikosi ambacho kitakachoingia hii leo, lakini ubora wa Ali Salim mchezo uliopita nadhani ingelikuwa bora zaidi kwenda kuendelea ama kuendeleza pale ambapo alipoweza kumaliza katika mchezo huo, lakini kocha ameona maamuzi sahihi ya kumweka golini ni Ayub Lakred, kwa maana kwamba anaenda ile kukaa katika milingoti mitatu. Shomari Kapombe beki namba 2, 4 na 5, Hussein Kazi na Chemalon Fondos anasimama kama central defender, kwa maana kwamba anasimama namba 5, lakini 6 na yupo pale Sadio Kanouté. Ni utofauti wa kikosi kilichopita. 6 kikosi kilichopita alisimama Babacar Sarr, lakini hata ukienda kwenye fullback namba 4 alikuwepo Kennedy Juma Wilson, lakini mchezo huu ameanza Hussein Kazi. 7 na 8 central midfielder yuko Fabrice Luamba Ngoma, lakini 7 yuko Will Esomba Onana na 11 yuko Luis Jose Miquissone. 10 na namba 9 Janis Otos Baleke amesimama hapo, lakini namba 10 amesimama Saido Ntibazonkiza, kwa maana kwamba utofauti wa kikosi ni kikubwa kweli kweli, tofauti na kikosi kile ambacho kilichokuwa kimeanza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida Fountain Gate. Hii leo kocha Benchikha kuna kitu ambacho amekitazama, kwa maana kwamba anahitaji matokeo ya haraka zaidi kwenye mchezo huu wa kipindi cha kwanza, lakini tusubiri na tuone kwamba kocha ameona nini na kwa nini ameanza na wachezaji tofauti tofauti. Huenda ikawa makosa ambayo aliyofanya Kennedy Wilson Juma katika mchezo uliopita huweza kufanya makosa katika beki yao backline, lakini huenda hii leo ikawa imepelekea kutokuanza katika mchezo huu wa leo. Hussein Kazi baada ya kutoka Kennedy Wilson Juma kwenye mchezo ule, aliingia Hussein Kazi na akaja kuboresha katika safu ya ulinzi. Alifanya vile ambavyo alivyokuwa ameelekezwa na mwalimu Abdulhaki Benchikha. Kwa huenda hizo sababu zimepelekea kwa leo kuanza kwa Hussein Kazi. Lakini pia Babacar Sarr ameweza kukaa benchi mchezo uliopita alianza, lakini mchezo huu wa leo yeye amekaa benchi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kocha Abdulhaki amekitazama siku hii ya leo.